Safari anasema hivi, wameenda nyumbani ushago na msichana wa kazi.
Yes. Yes.
Sababu ya kwenda na ule msichana wa kazi ni nini? Hajaenda aende holiday.
Unajua kuna wasichana wa kazi ambao wasema kwa mfano ikifika Disemba ama August, April unataka kwenda nyumbani, naye anasema twende sote. Kuna wale willingly huwa anasema "Ah, twende kwenyu, mimi sina kitu ya kwenda kufanya bara."
Na ngoja nikuulize, na wewe ukienda ushago enda kufanya nini?
So probably naam. Kwangu ama kwa kina mume wangu.
Kwa kina mume wako, tuseme mmeenda ushago na watoto.
Twenda pumzika, ni holiday.
Ehe, unaenda kupumzika basi ushamaliza.
Lakini haimaanishi no, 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 Lulu.
Wenda kupumzika,
Kupumzika sasa hautafanya chochote, unkuja holiday bara.
lakini hiyo haimpatii mume wako sababu kwa kuwa yule msichana umeenda naye amsaidia mamako ndo aende na msichana wa kazi. Umenielewa? Kwa hivyo umeenda nyumbani, umeenda kupumzika, ndio maana umebeba mtu wa kukusaidia aweze kukusaidia pia.
Kukusaidia. Basi baki hapo hapo. Kukusaidia kwamba pia wewe hauta relax, mtasaidiana pamoja.
Ninasema kusaidia sio kila kitu kufanya.
So kwamba umefika bara, maana leo yakaa ni mimi na wewe.
Lakini si sana.
Ni vizuri pia ajizungumzie.
Umefika bara.
Endeleeni.
Uko sure waenda nyumbani tukitoka hapa. So kwamba umefika bara, wamwachie yule msichana wa kazi kila kitu. Bi Msafwari ana point. And kule kwa kina mume wenyu ndio kabisa waenda kuprove. Kuolewa kwamba tayari ushaingia kwenye ile boma haimaanishi kwamba ile mitihani imeisha. Bado kuna watu wa familia mume wako watoka na kufanya, alikuja tu akakaa.
Una prove nini umezaa watoto watatu, unataka kuprove nini?
Wewe wakwe wako kuna siku hata kuna yule ambaye mmoja hakosagi sababu. Kunao yule lazima atakuwa kufuatana maneno. Na ukienda kule ni kwenu. Hata kama umbeba msichana wako wa kazi, Lulu, you cannot just go and sit.
Kufanya utafanya, lakini si ati ule msichana wa kazi akifanya, sasa wewe ndo unasulubiwa kwa kuwa wewe hufanyi kitu.
Yes.
Unanielewa? Hapo tu ndo shida yangu.
So mko pale kwa ajili ya kusaidiana.
Yes, wasaidiana, lakini si kazi zote.
Bi Msafwari yuko pale pale kwa Bi Msafwari yuko pale pale kwa ugali na sima, lakini ikifika ni kusonga ule ugali, wewe unasonga wa mume wako. Uko kwao bara.
Okay.
Muhudumie mume wako kama ulivyokuwa unamuhudumia Nairobi, Mombasa, kokote mnakoishi. So kwa sababu mkuja na msichana anachukua majukumu.
Haya.
So Bi Msafwari yasema masomo yetu yasitufanye tusahau our role as wives. I hope that's what she's saying. Leo for once mpaka your smile tutakubaliana.